OCD yuko hapa? Anza na huyu mwenyekiti wa mtaa, chukua huyu mnunuzi. Nani mimi naye kwenye mauzo? Wewe si mnunuzi? Nani mwingine mlikuwa naye kwenye mauzo? Nani mlikuwa naye nyewe kwenye manunuzi? Yesu ndio mlikuwepo. Alafu huyo NIDA atafute kokote aliko kwa Dar es Salaam. Aje Mbeya, aje eleze zile milioni 80. Alizina mkurugenzi na pesa. Unaweza kutufanyia demo utatusaidia. Ukachukua pesa zako za halmashauri ukachukua milioni 80, atuonyesha alivyozibeba, alivyotoka nazo hapo kwa mwanasheria, alivyoanza kuzitumia. Tuone mchakato wake.
Mimi miaka 16 nenda China.
2016.
2016 alienda China.
Nenda China. China Corona funga. Hamna na kuja. Ni jana miaka miezi watano fungua. Mimi na Kiingereza pasipoti nyingi na kuja. Na kuja tayari yote sema nyumba 嗯。 Sema China yote nenda Central. Huyo yote sema nenda Central China kufa. Sema haraka uza. Nyumba.
Anasema Wachina wamekufa huko walipoenda kwao. Kwa hiyo wanauza nyumba huko.
Yote uza.
Lakini mbaya zaidi katika zoezi hili tukuja kumuuliza huyu muhusika wa awali aliyekuwa amemuuzia huyu bwana ili eneo kwamba umelipwa shilingi ngapi, akasema amelipwa shilingi milioni 80, na walikwenda kwenye ofisi ya mtendaji wa mtaa kufanya mauziano hayo. Na uliweka shilingi ngapi benki kwenye mauziano hayo? Anasema alichukua milioni 3 tu akaweka benki na 77 akaondoka nazo kwenye mfuko kwenda kufanya manunuzi mengine. Kwa hiyo hakuna hata ushahidi wa ile hela kuingia benki, kitu ambacho pia kilitia mashaka. Unafanyaje ununuzi ya milioni 80 kwenye ofisi alafu unachukua milioni 3 ndio unaweka benki, 80 unaondoka nazo kwenye mfuko kwenda kufanya mambo mengine.
Mama, habari ya Mbeya? Naitwa nani? Sauda. Sauda. Ndio mke wa Mwalimu Dunia. Umepanga hapa kwa muda gani?
2019.